Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Anasema kuna mtu alikuwa Mkristo alafu akasilimu, lakini akafata matendo yote mema ambayo maadili yote ya Kiislamu yanataka, ila kipindi yupo Mkristo alikuwa mshirikina, lakini pia aliwahi kudhulumu, na Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, lakini sio ushirikina, kudhulumu. Vipi alivyosilimu atakuwa kasamehewa?
Alhamdulillah, Sheikh Mrusha, Mtume saa salam anasema katika hadithi, alislamu yajubu ma qablah, Uislamu inafuta ile dhambi yote kabla yake. Na hapa hadithi inakusudia, ulama wanasema Mtume alikuwa anakusudia katika hadithi huu Uislamu anavuta dhambi yoyote wewe umefanya mja wa Allah wakati ulikuwa wewe sio Muislamu, baada ya kusilimu yote inafutika, Ambayo dhambi wewe umemkosea Mola wako.
Inafutika, naam.
Amba haki ya binadamu Mungu hawezi kusamehe mpaka wewe uende kwao wakusamehe au mrudishie amana yao. Lakini hadithi inakusudia dhambi na shirki. Hapa ni mtu amemasi Mola, shafanya mshirikina, sawa, baada ya kusilimu hii itafutika automatic. Lakini jamaa anasema haya, Mungu anasema Mungu anasamehe kitu chochote isipokuwa shirki. Hapa wanakusudia kama mtu hajatubu. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Ulama wanasema amidan mutaamida, mtu kafanya kwa maksudi na hajatubu. Lakini mtu ametubu, toba mlango uko wazi. Wala mtu hajafa, hajamkuta moto, uko wazi, atatubu tu na Mungu atamsamehe.
Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.